Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Yes, bwana, mambo yako ni fire kinoma noma, au sio? Yani mambo ni moto kweli kweli. Hii ni baada ya EP hiyo ya mwanamuziki Alikiba King Kiba. Juzi kati bwana Mwamba aliachia EP yake bwana, inaitwa Starter. Ni EP ambayo mapokezi yamekuwa ni mazuri, maoni mengi yametolewa na baadhi ya mashabiki. Mashabiki wa Harmonize nao walitoa maoni kuhusu EP ya Alikiba ya Starter. Akiwemo meneja Dingano alitoa maoni yake, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz nao walitoa maoni baada ya kuona EP ya mwanamuziki Alikiba ya Starter, nao walitoa maoni mbalimbali, wenye kukosoa walikosoa, wenye kuponda waliponda. Lakini pia mashabiki wa Alikiba nao waliipokea EP ya Alikiba Starter, waliipokea vyema kweli kweli. Na ndio maana comment zikawa ni nyingi kweli kweli kuhusu hiyo EP ya Starter. Hiyo EP ya Starter ya mwanamuziki Alikiba mzee wa yo, au sio? Sasa moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni comment ambayo ameandika mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye kwa sasa anatamba kwelikweli na goma lake la Komasava, goma ambalo Diamond amefanya remix na Jason Derulo kutoka Marekani, au sio? Mzee wa wigo wigo, Mwamba kakimbiza kwelikweli kwenye Komasava. Lakini pia Diamond juzi alikuwa South Africa na Jason Derulo wamepiga show moja kali kwelikweli, show ilibamba kwelikweli kwenye tamasha la DStv Delicious Festival 2024 pale South Africa. Sasa Diamond kwa sababu hana ugomvi, hana beef na Alikiba, na ndio maana Simba la Masimba Dangote, wewe zombi haujui. Mtoto wa Bisandra huyo ameamua ku appreciate EP ya Starter ya mwanamuziki Alikiba, mwanamuziki ambaye King Kiba huyo anafanya mambo mengi makubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Diamond na Alikiba wote hawa ni ndugu, na haijawahi kutokea Diamond akamzungumzia ama akamsema vibaya Alikiba. Namna walivyoshirikiana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania tangu miaka hiyo. Lakini pia Alikiba hajawahi kumsema vibaya mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wote hawa wanaheshimiana, ila tu kuna mambo ambayo hayakwenda sawa miaka hiyo, na ndio maana Alikiba anafanya game kivyake, lakini pia Diamond anafanya game kivyake. Yani kuna mambo ambayo hayakwenda sawa miaka hiyo, na ndio maana mpaka leo kila mtu anacheza anakochezaga, au sio? Alikiba akiulizwa kuhusu Diamond Platnumz, Alikiba anasema kwamba huyu ni mdogo wangu, anafanya mambo mazuri kwenye game na nilichangia. Anasema kwamba huyu ni mdogo wangu na anafanya mambo mengi mazuri kwenye game, anaachia magoma makali. Lakini pia Diamond akiulizwa swali kuhusu Alikiba, Diamond hajawahi kumsema vibaya Alikiba, na ndio maana Diamond muda mwingi anasema kwamba kiukweli Alikiba ni my brother, alinielekeza vitu kadha wa kadha kipindi hicho naanza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani Alikiba ana mchango kidogo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Miaka hiyo Diamond ndio kwanza anaanza kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Alikiba alichangia vitu vichache kwa Diamond Platnumz kwa sababu miaka hiyo Alikiba alikuwa na ukaribu na dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen, na ndio maana walifanya goma, goma lilienda mbali kweli kweli, yani Queen Darleen na mwanamuziki Alikiba, au sio? Na ukikaa ukitafakari, Queen Darleen ni mkubwa, yani alianza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kabla ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Yani Diamond ni mdogo kwa Queen Darleen kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa baada ya Diamond Platnumz kucomment, yani ku appreciate EP ya Starter ya mwanamuziki Alikiba, maoni yakawa ni mengi kweli kweli kwamba da, kiukweli Diamond Platnumz umefanya jambo kubwa, umemheshimu mwanamuziki Alikiba kucomment kwamba umekubali kitu ambacho kinafanyika na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo kuna watu wengine ambao wanamuona Diamond Platnumz kama amekosea kucomment ama kukubali EP ya Alikiba. Kwa mfano kuna jamaa moja anaitwa John amecomment anasema kwamba kiukweli kwa upande wangu sijapenda mwanamuziki Diamond Platnumz kucomment kwa Alikiba. Mimi sijapenda bwana. Huyo ni shabiki ambaye anasema kwamba hajapenda Diamond kucomment kwa Alikiba. Lakini pia nimeona kuna mwanadada anaitwa Aisha anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz hongera sana, umeonyesha ukubwa, lakini pia umemheshimu mwanamuziki Alikiba, kitu ambacho anakifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Umekubali kwamba Alikiba ni nani na anafanya nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo hampangi mipango ya kuachia ngoma ya pamoja, lakini kila mtu anapoachia ngoma ni vyema maoni yatolewe. Kama ngoma nzuri basi ni nzuri, kama ngoma mbaya basi ni mbaya, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Majuma, naye amezungumza kwake ama amecomment hapa asema kwamba kiukweli nimeipenda hiyo Diamond Platnumz kwa appreciate harakati ambazo zinafanywa na mwanamuziki Alikiba, mzee wa Starter, mzee wa Cinderella kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwamba anaitwa Aquilino. Huyu bwana anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz, natamani siku moja ukae chini utafakari namna gani unaweza kumfuata mwanamuziki Alikiba ili muweze kukaa pamoja na kupanga mikakati ya kuja na ngoma pamoja hata mwakani, maana mwaka huu tayari mwaka umeshaenda ukingoni. Basi mwakani Alikiba na Diamond Platnumz ni vyema mkae pamoja ili muweze kupanga mikakati ya kufanya ngoma ya pamoja ili mashabiki watoe maoni, nani amefunikwa na nani amemfunika mwenzake, yani nani amefunikwa ama nani amemfunika mwenzake kwenye hilo goma la mwanamuziki Diamond Platnumz, endapo watakuja kukaa pamoja na kupanga mikakati ya kuachia hilo goma, au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari. Bakari anasema kwamba kiukweli anamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania pamoja na mwanamuziki Alikiba. Wote hawa wanafanya vyema kwenye game, lakini pia wote wana mafanikio mazuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Oswadi, anasema kwamba yuko Dodoma Tanzania. Anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Alikiba hajawahi kuchuja wala kupotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ndio maana mpaka leo King Kiba anazidi kufanya mazuri kwenye game na kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia comment ni nyingi kweli kweli, mtazamaji, nipo kwenye Instagram ya Alikiba hapa nasoma comment mbalimbali ambazo mashabiki walitoa baada ya King Kiba kuachia EP yake ya Starter, au sio? Humo ndani bwana kuna kolabo kadha wa kadha. Alikiba alimshirikisha Jay Melody, kuna ngoma fulani hivi, lakini pia Alikiba amemshirikisha Nandy, kuna ngoma fulani hivi. Nadhani watazamaji mnaziona hapo hizo ngoma, nimeweka pembeni hapo mnaziona majina. Lakini pia kuna ngoma moja ambayo mwanamuziki Alikiba amemshirikisha Marioo, mzee wa DRX, mzee wa Biatam, mzee wa Hakuna Matata, yuko kwenye EP ya Starter ya mwanamuziki Alikiba, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment moja ya mwanadada naye ambaye amecomment kwenye Instagram ya Alikiba, anasema kwamba kiukweli King Kiba wewe ni mwamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.